Kumekuwa na hisia mseto nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya naibu katibu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na maswala ya ulinzi na amani Jean-Pierre Lacroix kusema kuwa kikosi chake cha kulinda amani nchini humo Monusco kitasalia nchini humo baada ya mwezi wa Desemba mwaka huu. Nilifanya mahojiano muda mchache uliopita na Apollo Msambia Joseph ambaye ni mchambuzi wa maswala ya kisiasa kutoka Bukavu, DRC. Nilitaka kufahamu kutoka kwa Apollo Msambia Joseph kuhusiana na ripoti hiyo. Yeye kama mchambuzi wa maswala ya kisiasa anazungumziaje kuhusiana na mpango huu wa vikosi vya Monusco kubaki nchini humo ambavyo vilitarajiwa kuondoka Desemba mwaka huu? Apollo alianza kwa kunijibu.
Kila Mkongomani kwa siku ya leo anatambua wazi kwamba ifikapo Desemba mwaka huu wa 2024 ni lazima vikosi vyote vya Monusco vio vimeshaondoka katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mchakato huu umeanza tangu zamani na tayari Monusco imeondoka katika mkoa wa Kivu ya Kusini na huko mkoa wa Tanganyika, na kwa sasa wamebakilia tu mkoa wa Kivu Kaskazini na mkoa wa Ituri, na Wakongomani wanaendelea kutegemea kwamba ifikapo Desemba mwaka huu ni lazima vikosi vitakuwa vimeondoka vyote. Sasa tumeshtushwa sote kwa taarifa ya kwamba kuna uwezekano wasiondoke Desemba ifikapo Desemba mwaka huu, na inaleta mshangazo mkubwa. Mimi nafikiri ambalo tunaweza kutathmini kulingana na swala hilo ni labda ni kurejelea kwenye serikali yetu ya Kongo ili tuweze kuiswali, kwa sababu hakuna vikosi vya Umoja wa Mataifa hususan Monusco ambavyo vinaweza vikaingia nchini bila ruhusa au idhini ya nchi husika. Ina maana kama Monusco iko Kongo siku ya leo ni kwa sababu serikali ya Kongo ilihitaji vikosi hivyo vya ulinzi wa amani vije katika nchi ya Kongo, na ikiwa nchi ya Kongo itahitaji vikosi hivyo viondoke, ni lazima vitaondoka. Sasa kama leo inasemekana kwamba hawawezi tena kuondoka, ni kwa sisi kuuliza serikali yetu ya Kongo imekuwaje, kwa sababu mmetuambia ifikapo Desemba hawa watu wataenda, na kwa nini tena wasiende? Nafikiri serikali ya Kongo ndio inaweza ikafafanua hilo swala ambalo kwa siku ya leo linatoka katika miongoni mwa Wakongomani walio wengi.
Unadhani Monusco ndo chanzo cha machafuko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Maana Wakongomani wengi sana wanataka Monusco waondoke wote moja kwa moja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wao ndo chanzo cha machafuko nchini humo?
Hatuwezi tukasema kwamba wao ndio chanzo cha machafuko katika nchi ya Kongo. Kisheria kabisa walikuja kwa sababu kulikuwa hali ya machafuko na ambayo serikali ilihitaji kupata msaada kutoka vikosi vya Monusco. Lakini baada ya zaidi ya miaka 20 wako katika nchi bila kuona mabadiliko yoyote, ni lazima Wakongomani wawe na ile shauku ya kuomba Monusco iende. Na nafikiri ni jambo muhimu zaidi kwa sababu, ndugu mtangazaji, nitakwambia kwamba hakuna mahali popote ulimwenguni pale ambako Monusco iliwahi kufaulu kurejesha amani. Yaani hivi vikosi vya amani vya Umoja wa Kimataifa hakuna. Nafikiri kuna nchi moja tu kama ni Timor ya Mashariki ndio vikosi vya Umoja wa Mataifa vilifaulu kurejesha amani, lakini katika nchi zingine zote za ulimwengu hakuna sehemu ambazo vikosi vya Umoja wa Mataifa viliweza kurejesha amani. So ni vema zaidi sana serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ichukue wadhifa wake kama vile nchi yenye kuwa uhuru na itambue kwamba hakuna vikosi vya nchi zingine ambavyo vinaweza kuja kufia kwa ajili ya amani ya nchi ya Kongo. Hapo ndo kunapaswa kuwa tafakari kubwa kwa serikali letu. So siwezi nikabaini kwamba ni Monusco ndio inachangia fujo, hata kama kuna mambo fulani fulani yenye kubainiwa kwamba vikosi vya Monusco vimefanya hivi, vimebainika katika jambo hili, ndiyo inaweza ikawezekana, lakini mimi siwezi nikasema kwamba chanzo cha vita sasa hivi katika nchi ya Kongo ni Monusco. Nafikiri wana mapungufu mengi ambayo sasa hivi hawastahili kuendelea tena kukaa katika nchi ya Kongo.
Na kuondoka kwa Monusco udhani kunaweza kukafifisha matumaini ya Wakongomani katika mchakato mzima wa kurejesha amani huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
No, ndugu mtangazaji, nimetoka kusema sasa hivi hakuna nchi yenye kujiheshimu ambayo inaweza ikategemea vikosi vya nje kwa ajili ya kurejesha amani nchini. Na hata vikosi vya Monusco vyenyewe nafikiri walikuja nchini Kongo si kwamba walitegemea wataishi miaka na milele katika nchi ya Kongo. So cha muhimu ni serikali ya Kongo itambue hilo, itambue kwamba vio ni vikosi vya Monusco, vya East African Community, vya SAMI DRC, sijui vingine vya kutokea wapi.
Vikosi hivyo haviwezi vikasaidia kamwe kurejesha amani katika nchi ya Kongo. Ni lazima serikali ichunguze namna gani itaweza kuboresha mambo katika jeshi lake, ipatie vifaa jeshi la FARDC, ipatie vifaa vinavyofaa vitengo mbalimbali vya ujasusi, vya ulinzi kama vile polisi na kadhalika, na amani itarejea. Tatizo kubwa katika swala la mzima la ukosefu wa amani nchini Kongo ni uongozi wa nchi. Uongozi wa nchi hauwekei kabisa maanani swala la amani. Wengi wanakuja wanaongoza nchi kama jinsi wa mercenaire, yani wanakuja kesho wanategemea wataenda, so kwa kipindi tuko hapa, acha tuchukulie mali tufanye hiki tuende, na wanasahau kabisa masuala muhimu ya taifa. Hayo ndio tatizo kubwa. Endapo viongozi watachukua hilo jukumu kwa maanani, nafikiri swala la amani litapata suluhisho katika nchi ya Kongo.
Apollo Msambya Joseph, tunashukuru sana kwa kuzungumza nasi.
Asante pia ndugu mtangazaji.